Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Ni siku nyingine tena tunaendelea na kipindi chetu kipendacho, na ni mwendelezo wa kipindi kilichopita wiki ya jana ambayo tulizungumza na Dr. Simon Ntabagunzi. Ni dokta ambaye anapatikana katika hospitali ya Muhimbili, daktari bingwa wa magonjwa ya kuambukiza na mkuu wa kitengo cha HIV katika hospitali hii ya Muhimbili. Na leo hii basi ni mwendelezo wa maelezo yake kuhusu swala zima la ugonjwa huu, athari na madawa, tofauti zake na jinsi sayansi inavyoweza kuleta maendeleo na inavyoendelea kuponyesha watu, na ni matumaini yetu kuelewa zaidi jinsi ya kutumia dawa hizi na jinsi ya kuendelea kutuelimisha sisi wa Tanzania. Hebu tuendelee na sayansi yetu ambapo imetutoa katika matumizi ya dawa zaidi ya 3-4 kwa siku. Karibu sana Dr. Ntabagunzi.
Ni kweli hizi dawa ambazo unafikia ni dawa kidonge kimoja kina dawa aina tatu, ni nzuri sana kwa maana hiyo moja kwamba itapunguza huu mzigo. Na ndiyo maana sasa zidi kuendelea, kuna hii ya tripla ina mchanganyiko tofauti ambayo kama ukiangalia hii ya tripla tumesema ina tenofovir, ina efavirenz na ina emtricitabine, ambayo tumesema tenofovir iko wapi?
Yeah.
Hii hapa. Kuna tenofovir, kuna efavirenz na kuna emtricitabine. Hii ngaja hapa imechanganywa, lakini kuna ambayo iko pekee. Ingekuwa iko pekee emtricitabine, efavirenz na tenofovir ndio unapata atripla. Sasa kwa sababu hii imeshachanganywa tayari, then wanachanganya tu na hii efavirenz na hii, kwa sababu hii tayari ni mchanganyiko wa emtricitabine na tenofovir. Yaani hii ni emtricitabine ambayo bahati mbaya hapa sample yake sina, na hiyo hapo.
Nimekupata.
Kwa hiyo ukichanganya hizi unapata hii. Umeshapunguza mzigo.
Tushapunguza mzigo.
Hali kadhalika hii ni Duovir N. Maana yake ni nini? Ana lamivudine,
Yeah.
ana zidovudine na ana nevirapine.
Yeah.
Unakula kidonge chako kimoja, umepata hizi dawa tatu. Kwa hiyo hapo tunashukuru kwamba sayansi imeenda vizuri. Sasa kwa sababu moja au nyingine, mgonjwa atatumia hizi dawa, kwenye kumfuatilia ile monitoring, daktari anajiridhisha kwamba sasa hizi dawa za first line zimegonga mwamba, zimeshindwa. Lakini zikishindwa, sio mwisho wa mazungumzo. Tunaingia sasa kujaribu second line.
Kwa nini hizi dawa first line zinashindwa? Sababu zake ni nini hapo?
Sababu kubwa ya kushindwa ni pamoja na wagonjwa wetu kutozingatia maelekezo sahihi ya unywaji dawa kwa wakati uliopangwa. Hiyo ni sababu mojawapo ya msingi kubwa. Lakini sababu nyingine tumekuja kuigundua ni hii tatizo letu la unyanyapaa. Utakuta hizi dawa ziko kwenye vikopo vyake maalum, na ukifungua kikopo kwa ndani, licha ya kuwa na vidonge, kuna kitu fulani kimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kufyonza unyevunyevu. Hii chupa ambako inakaa dawa, maana yake nini? Inazuia mwanga aina ya ultraviolet kupenya, na hata atakapokuwa anafungua kutoka kidonge chake, unyevunyevu utakaoingia utafyonzwa mara moja na kile kitu tulichokiweka huku ndani. Kwa hiyo hizi dawa zitabaki salama kwa muda wote wa siku 30. Sasa kinachotokea nini? Sababu ya unyanyapaa, mgonjwa atafungua hizi alafu atazimwaga kwenye kapakti ka nylon, zionekane kama ampicillin au dawa zingine za kawaida. Kwa hiyo zitaanza kugongwa na jua, Akifungua kale kakufyonza unyevunyevu hakapo.
Akapo.
Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Hizi dawa baada ya muda, kumbe hasa kwenye siku ya 20 na kuendelea, zinakuwa zimeanza kupoteza nguvu. Unajifikiria nakula tripla moja, kumbe labda nakula nusu ya tripla. Kwa hiyo ina maana kwamba anajianda dozi kwa sababu dawa ameiharibu. Ndugu msikilizaji, ni hivi, amefungua bia akaiacha akaenda kuzuza, aliporudi bia imeflati.
Ah.
Sasa ni vizuri hizi dawa ziendelee kukaa kwenye kikopo chake hiki. Ni vizuri dawa inywewe kwa wakati uliopangwa.
Kwa hiyo hapo unatuambia kwamba watu wanaotoa elimu ya unyanyapaa waongeze nguvu, kwa sababu ndio maanake kwamba mtu anaogopa kuwa mwazi,
Mtu anaogopa kwamba nikionekana na kunywa hii, sasa itakuwaje?
watu wataanza kunisema vibaya, watu wata
Na nafikiri hili swala la unyanyapaa tutalimaliza tu. Najua tatizo kubwa lililoleta unyanyapaa ni kwamba tulijifunza kitu kimoja kidogo tu, kwamba ukimwi unaenezwa na ngono. Ni kweli, sikatai, lakini tukasahau kuzungumzia maambukizi mengine. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kila mwenye ukimwi akaonekana ni mzinzi, kitu ambacho sio kweli. Mimi nitawapa hapa kwenye kliniki yangu, kama takriban miezi 6 iliyopita, alikuja dada mmoja amemaliza chuo kikuu, msomi mzuri tu, na kaka wanataka kufunga ndoa, wakaniomba niwapime. Tulivyowapima, dada akaonekana ameathirika na baba hajaathirika. Msichana akasema hapana, mimi sijawahi kuongezewa damu na wala sijafanya tendo la ndoa tangu nizaliwe. Nikamwambia sawa, mimi sio daktari wa magonjwa ya kike. Nikamwita daktari wa magonjwa ya kike, akampima, akathibitisha kweli huyo dada hajawahi kufanya tendo la ndoa. Sasa ameupataje? Tukaja kugundua kwamba kumbe huyu dada alikwenda kwa sonara na aliongozana na rafiki yake ambaye bahati mbaya sasa hivi ni mgonjwa sana wa HIV, walienda kutoga masikio. Yule sonara alivyomtoga yule mgonjwa, chombo kile kile akamtogea na yule dada, kumbe akawa amehamisha ukimwi kutoka kwa yule dada mwingine na kumpelekea huyu. Kwa hiyo na maana kwamba si kila mwenye ukimwi ni mzinzi. Sasa tukianza kuondoa hizo nani, sisema watu wa kazini, lakini ninachotaka kusema kwamba zinaa sio njia pekee ya kueneza ukimwi. Na tukianza kuondokana hiyo dhana, basi tutaona kwamba tumepunguza kwa kiasi fulani unyanyapaa. Sasa unyanyapaa ukipungua, tutaongeza uwazi. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia wagonjwa wenye HIV sasa hivi tuna mafanikio makubwa sana. Wamekuja hapa wakiwa wamelala vitandani. Leo hii wanatembea mjini, wamerudi maofisini, wanafanya kazi zao vizuri, wanafanya biashara zao.
Maendeleo kwa taifa.
Na ndiyo lengo letu sisi, kwa sababu sisi kama wahudumu wa afya, nasema hivi, namtibu mgonjwa, namrejeshea afya yake ili afanye kazi, akatwe kodi, nilipwe mshahara.
Ni kweli.
Mshahara wangu unatokana na kodi, na kodi haiwezi kupatikana kama watu hawana afya. Na afya ya watu ndio nguvu kazi ya nchi.
Kweli kabisa.
Na hiyo ndio kazi yangu. Tunakuja sasa kwenye kundi la dawa ambazo zinaitwa second line.
Endelee.
Second line zina nguvu kuliko hizi, lakini zina tatizo moja. Masharti yake ni magumu zaidi kuliko hizi. Kwa mfano, hii ilikuwa ni kidonge cha kunywa mara moja kwa siku. Hiki ni kidonge na kunywa moja mara mbili. Basi
Namaliza.
tunakuja hapa kwenye second line, mgonjwa nitampa dawa hii iitwayo Abacavir, atachanganya na hii Videx au vile vile tunaita Didanosine, na atachanganya na hii dawa inaitwa Aruvia. Labda tu kwa kusema kidogo, Aruvia ilianza kutengenezwa kama Kaletra, na Kaletra inatengenezwa na kampuni inaitwa Abbott, na ndio waliotudhamini kutujengea hili jengo. Nakupa mfano mmoja. Hii dawa inatakiwa mgonjwa anywe akiwa hajara.
On an empty stomach. Hii dawa anatakiwa mgonjwa anywe baada ya kula. Hii haina masharti ya chakula. Sasa unaweza ukaona kwamba huyu ndoa ya dawa moja kwa siku ilimshinda. Je, hii ndoa mchanganyiko inakwendaje hapa? Sitaki tukate tamaa, lakini huwa nasema hivi, mgonjwa akifikia huko inabidi tuvute socks kwa nguvu sana. Kwa sababu wewe fikiria, ndugu mtangazaji, mgonjwa wako alikuwa anatakiwa kunywa kidonge kimoja kila siku, kikamshinda mpaka akapata kitu kinaitwa treatment failure. Sasa unamleta kwenye huu mchanganyiko, what do you expect? Na ndiyo maana kabla ya kufikia kumwanzishia matibabu ya second line, lazima daktari uhakikishe na ujue kwa nini alifeli. Kwa sababu ukishajua kwa nini alifeli, basi uondoe sababu zilizomleteleza mpaka akafeli, ili utakapoanzisha hizi asifeli tena. Kwa sababu kama zile sababu zilizomsababisha akafeli hii first line, kama ataondoka nazo mpaka kwenye second line, basi atafeli tena na utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Hii inaitwa Saquinavir. Kwa mfano huyu mgonjwa baada ya kufeli anawezekana vile vile akawa amepata na TB. Sasa ungetaka achukue dawa zote za aina mbili, za TB na za HIV. Kwa hiyo unaiondoa hii, unaweka hii badala yake. Hii inaruhusiwa katika huu mchanganyiko wenye hii kwenda pamoja na dawa za TB. Hili somo ni refu, lakini inabidi tu nilicondense. Kwa hiyo
Ni kweli, ni kweli.
unapoiondoa hii, unaiondoa ili uweke hii na mgonjwa aweze kutumia sambamba na dawa za TB.
Sasa umeongelea yote haya, hebu tuambie, hebu tuelezee swala zima la lishe katika utumiaji wa dawa hizi. Kiufupi tu, lishe inakuwaje hapa?
Lishe bwana, lishe ndugu mtangazaji, kumekuwa na biashara nyingi hapa mjini inaendelea. Watu wanauza sana food supplement, GNLD na kadhalika. Na nimeshukuru nanipa hiyo fursa nilizungumze hilo. Lishe ya mgonjwa wa HIV ni vyakula vya kawaida, lakini ni mlo kamilifu, balanced diet. Naomba tujihadhari, kwa sababu nasema hivi, sisi Watanzania karibuni, sio karibuni, Watanzania wote kwa namna moja au nyingine tumeguswa na hili tatizo la HIV. Tukitembelea majumbani kwa ndugu zetu, rafiki zetu walioathirika, unakuta vile vikopo vya GNLD. Sasa katika vikopo vya GNLD kuna baadhi ya micronutrients, naomba nitumie Kiingereza hapa. Kuna baadhi ya micronutrients zikitumika zaidi ya inavyohitajika zinarutubisha virusi vya ukimwi. Mojawapo ya micronutrients ni excessive vitamin A, excessive iron, zinc na selenium. Vitamin A iko wapi? Kwenye omega 3 kwa mfano, na wote wanayo pale. Kwa hiyo cha msingi, kwa nini huyu mtu asile vyakula vya kawaida tena ambavyo ni bei nafuu? Na sio hivyo tu, vyakula vya kawaida vina lot of roughage. Na roughage zina advantage ya kustabilize normal flora ya intestine, na kwa hiyo zikapunguza tatizo la kuharisha. Nafikiri kuhusu lishe watu inabidi waelimishwe vizuri, na hizi food supplement ingewezekana tuzifanye. Naomba watu wasinielewe vibaya kwamba napiga vita biashara yao, lakini tuwe wa kweli kwa ndugu zetu. Vyakula ambavyo ni natural ni vizuri, ni vizuri zaidi, alafu ni gharama nafuu.
Sasa dokta, kuna tetesi mitaani kwamba dawa za ARV zinafanywa mtaji na zinauzwa sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Nini maoni yako?
Kwa hilo kwanza, sijui niseme sina hakika sana, lakini kuna unaposema nafanywa mtaji, kuna mambo mawili nataka niyazungumze. Cha kwanza, tukubali kwamba kabla sera ya nchi ya kutoa hizi dawa Bure kwa wananchi wake haijaanza kutumika. Tayari tulikuwa na makampuni kadhaa ambayo yalikuwa na vibali vya kuingiza dawa na yanauza, na mpaka sasa hivi kama vile Philips Distributors, Salama Pharmaceuticals na kadhalika.
Mpaka sasa hivi anauza.
Hayo makampuni yapo.
Oh, okay.
Okay? Kama swali ni hilo. Lakini kuna ile nyingine inakuwaje? Shauri ya unyanyapaa, mgonjwa anakuja kliniki. Tena hiyo inatupatia matatizo sana. Mgonjwa anakuja kliniki, anachukua dawa zake kama hizi. Akifika ananiuzia na mimi nusu. Kwa hiyo kuna kuuza kwa sababu kuna watu wamekubaliwa kuuza kwa sababu wananunua kutoka nje na wanauza. Hiyo nafikiri mimi hiyo siwezi kuliingilia sana.
Hiyo sio.
Lakini kuna ule uuzaji ambao ni mimi nasema ni haramu, ya mgonjwa aje achukue dawa zake bure hapa, halafu akate nusu anywe, nusu auze. Halafu kingine ambacho siwezi kuwa na hakika, je, wanaouza wanauza kwa ajili ya matumizi ya kwenda kutibu HIV au kwa matumizi mengineyo? Hilo sina uhakika nalo.
Dokta, kuna suala la watu waliotumia dawa za ARV wakapata athari, na naamini wewe ni mmoja wa wafuatiliaji wa kijana Tanzania mwenzetu yuko mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, anaitwa Hamis Tanga, ambaye alikunywa dawa hizi na akaota matiti, na titi lake la upande wa kulia limekuwa sana na limekuwa gumu, nasema linamuuma sana kama kuna usaha, na jingine limeendelea kukua lakini halina ukubwa sawa. Nini mazungumzo yako? Unawaambia nini Watanzania ambao wanapata athari? Umezungumzia athari, lakini kwa swala la Hamisi, operation inawezekana? Nini kifanyike kwa hali iliyofikia? Maana umesema kwamba lazima atibiwe, kuna vitu kama hivi vinaweza kutokea, athari, hata Panadol ina athari, lakini anaweza akatibika, operation inaweza ikafanyika.
Cha kwanza, Hamisi sijamuona, sifahamu. Cha pili, sina hakika kama kinachozungumzwa kuhusu Hamisi ni athari ya dawa za HIV au ni ugonjwa unaoambatana na HIV. Kwa sababu mgonjwa akawa na HIV akapata kansa ambazo zinatokana na HIV.
Alienda paka Ocean Road akapimwa, akasema kwamba alikuwa hana kansa, na ni ndugu yake pia mwingine ni mtumiaji wa hizo dawa, naye akapata miguu ikapooza. Sasa wao kama Watanzania ambao wasema wanatumia zile dawa wanaamini kwamba ni athari za ARV. Wewe kama daktari unalizungumziaje?
Samaki mkunje angali mbichi. Sijui kama zitakuwa ni athari, inategemea zimefikia hatua ipi. Kama zinaweza zikarekebishika kwa kutumia baadhi ya dawa, ikiwa ni pamoja na kubadilisha dawa zilizoleta hiyo athari, inawezekana. Kama zitahitaji kufanyiwa plastic surgery, siwezi kujua. Ni vigumu sana kuzungumza kwa nadharia wakati mtu huna mgonjwa mbele yako, huna kipimo chochote mbele yako, na wala hujagusa ukajua ule uvimbe ukoje, hujajua alikuwa anatumia dawa zipi, kwa sababu katika hizi dawa unazoziona zilivyo nyingi hivi, kila dawa ina specific side effect. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo kwa kweli hili swali siwezi kulijibu vizuri, kwa sababu mgonjwa simjui, alikuwa anatumia dawa gani sizijui, tatizo alilonalo hasa ni vipi siwezi kujua.
Sasa sababu tumesha kupata sisi wenyewe, tutahakikisha tuna mshawishi mlezi wake aweze kumleta katika hospitali hii. Lakini kabla tujamaliza, labda tuambie kwa kifupi magonjwa makuu nyemelezi katika mtu yote aliyeathirika na ugonjwa wa ukimwi, na swala la waajiri kuwafukuza wafanyakazi baada ya kugundua kwamba wameathirika. Wewe kama daktari unalizungumziaje?
Nikianza na magonjwa nyemelezi, sasa hivi kwa mfano tuna tatizo kubwa la kifua kikuu. Kinasumbua sana miongoni mwa wagonjwa walioathirika. Na kifua kikuu kina ubinamu fulani na HIV. Kwa maana kwamba mgonjwa mwenye HIV kinga ikipungua, kifua kikuu kinaingia. Kifua kikuu kikiingia, ni sayansi ngumu kidogo. Kifua kikuu kikiingia kinaongeza kasi ya uzaanaji wa virusi ndani ya mwili wa huyo mgonjwa. Unaona jinsi unavyokuwa uswaiba mbaya huu. Kwa kuliona hilo, tunao mpango kabambe sasa hivi kwa wagonjwa ambao baada ya kuwa tumewafanyia uchunguzi wa kutosha, tunawapatia dawa za kuwakinga wasipate kifua kikuu. Magonjwa mengine nyemelezi ni pamoja na magonjwa ya kuhara, magonjwa ya kifua kama vile pneumonia, pneumocystis carinii pneumonia na kadhalika. Kwa mkakati huo Wagonjwa wale vile vile huwa tunawapatia dawa za kuwakinga kama vile Septrin. Hizo dawa zinatolewa kama kinga ili haya magonjwa nyemelezi yasije yakajitokeza, kwa sababu yanapojitokeza kwanza yanafanya matibabu ya huyu mgonjwa yawe ni magumu zaidi.
Nakupata. Na swala la waajiri kufukuza wafanyakazi wao katika eneo la kazi baada ya kugundua kwamba wameathirika.
Hilo swala mimi naomba nisiingilie kati, kwa sababu ni swala la kisheria na ni swala ambalo kwa kweli sisi kama madaktari au mimi kama binadamu wa kawaida sidhani kama nalikubali, kwa sababu nikienda ofisi yoyote kwa watu ambao wana miaka zaidi ya 50 ambao ndio viongozi katika sehemu ya kazi, karibuni 70% ni wagonjwa. Sio lazima iwe HIV, ana kisukari, naye tumfukuze kazi. Kama hana kisukari ana pressure, kama hana pressure ana moyo, kama hana moyo ana gauti, na wanakunywa dawa kila siku. Sasa kwa nini huyo mwenye ukimwi? Ila mwenye ukimwi, kama ukimwi umemfikishia mahala ambako hawezi kufanya kazi, then anaondolewa kazini on medical grounds. Lakini haondolewi kazini kwa sababu ni HIV positive. Kama vile ambavyo mgonjwa mwenye labda pressure anapopata kiharusi, stroke, akawa hawezi kufanya kazi, then inakaa medical board inasema kwamba kutokana na hali ya afya ya huyu mfanyakazi hawezi kuendelea kufanya kazi. Lakini mtu kama ni HIV positive na anaweza akafanya kazi, kwa nini tusitumie nguvu kazi yake? Basi hii itakuwa ni kudhalilisha juhudi za taifa za kurejesha afya za hawa wananchi ili wakaongeze nguvu kazi.
Dokta, tuongelee test kit. Kunakuwa kuna malalamiko pia, sijui kama hili ni swali lako au ni swali la MSD ama ni swali la wizara. Test kits vijijini, tulikuwa pale wilayani tu Bagamoyo, na baadhi ya malalamiko ni kwamba hospitali nyingi, hata hospitali ya wilaya ya Bagamoyo yenyewe haina test kits. Sasa hii ni moja ya changamoto, hili unalizungumziaje?
Hili naomba nisizungumze kwa sababu sio swala la, it's not a technical problem, ni swala la policy la kiutendaji. Anayehusika na kuzisambaza na nani sio mimi kama bingwa. Nafikiri hilo liko mikononi mwa vyombo vingine.
Liko mikononi mwa vyombo vingine.
Ndio.
Sasa daktari, watu wa Tanzania wamekusikiliza, wanataka labda kuwasiliana na wewe, tunaruhusiwa kuweka barua pepe yako, tunaruhusiwa kuweka chochote kile ambacho labda tunajua utakuwa busy sana, lakini Watanzania wengi unaelewa mambo ya usiri, mtu anataka kumwamini kwanza daktari, anataka kuona kwamba nataka niongee naye mimi mwenyewe. Hili unawaambiaje Watanzania wanaokutizama?
Hilo jambo lingekuwa ni zuri sana. Na ukiangalia hata kwenye kadi zetu kuna mahala ambako kunatakiwa kuwe na simu ya kituo, na ingewezekana madaktari wapatiwe simu za mkononi ambazo sio private, ambao unajua kwamba hii simu kama ni kuifungua nitaifungua saa fulani mpaka saa fulani, kwa sababu kumbuka vile wagonjwa wako desperate, mtu anaweza kupiga simu hata saa 9. Kwa hiyo lazima katika simu zako ujue kwamba hii ni simu kwa matumizi yangu binafsi na hii ni simu kwa matumizi ya kiofisi ambao ni wagonjwa wangu.
Nakuelewa.
Lakini ikilazimika mtu kama nani unaweza ukampa simu yako, lakini mimi ambacho ningelishauri, ambacho tungeliomba, ambayo ni miongoni mwa changamoto, ni kupewa yale mawasiliano ili iwepo simu. Kwa mfano daktari unakuwa na simu ambayo unaitumia specifically kwa matumizi ya wagonjwa. Kwa hiyo hiyo simu itakuwa wazi na sio lazima uwe umeishika mkononi, unaweza kashika hata nesi. Halo, ikiingia tu unajua kwamba huyu ni mgonjwa. Sio rafiki, sio ndugu, sio baba, sio nani. Hiyo simu ikishalia tu anajua kwamba huyu ni mgonjwa, ndio anapiga simu.
Tutajie changamoto zako kwa Watanzania na nini ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Watanzania wanaokutizama, Dokta.
Mafanikio kwanza tumeyapata ni mengi. Mafanikio ni mengi, na jambo ambalo tunaanza tukajivunia sasa hivi, kila kukicha unyanyapaa unapungua. Unapungua kwa nini? Kwa sababu sasa matokeo wanayaona. Mimi nakumbuka nilivyoanza kutibu wagonjwa wa HIV, wakati hata hizi dawa zote hazipo. Hata mtu angekuwa na milioni dawa hazipo. Ulikuwa kilichoingia cha kwanza hapa ilikuwa ni vile vitu vya kupima vile. Ukimpima hatujui hata jinsi ya kutoa ushauri nasaha, unaenda pembeni unamnong'oneza ndugu yake. Bwana, sasa ndio hivyo tena, huyu bwana muwaishe nyumbani. Sasa mgonjwa anakuuliza, wanipeleke sijapona naenda wapi? Lakini siku hizi hata leo ushauri nasaha ni rahisi, unamwambia tumekupima au tutakupima. Tumekupima, majibu yako yanasema hivi, umeathirika na dawa hizi hapa.
Anakunywa dawa, anaona mabadiliko yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye anakuwa ni shuhuda wa afya yake. Akishakuwa ni shuhuda wa afya yake, huyu mtu hana unyanyapaa tena. Kwa mfano, katika kituo kama kitengo kama hiki cha kwetu hapa, hii kama hospitali ya taifa, hospitali kubwa ya rufaa kuliko zote nchini, ambako tunaamini tuna wataalamu wengi. Kwa hiyo tutaomba kadri tunavyozidi kuendelea, tuzidi kuifanyia maboresho zaidi. Haya maboresho yaende sambamba na uwepo wa vifaa vya kisasa zaidi pamoja na rasilimali watu, capacity building. Watu wapatiwe mafunzo nje na ndani ya nchi hii, tupate vifaa vya kisasa zaidi ili wale wagonjwa wanaoshindikana katika hospitali mbalimbali kutokana na hili tatizo, wakifika hapa tuwe na ufumbuzi. Haya mambo nayoelezea, sijui titi limevimba na nini, sasa hapa inaweza ikawa suluhisho. Lakini kama na sisi tutakuwa tuna operate katika level kama ya Bagamoyo au ya Manarumango, then hata akija wanasema bunduki bila risasi yaua namna gani? Kwa hiyo tuwezeshwe hivyo. Isiishie hapo tu, hawa watu watakao kuwa wanafanya hii kazi ya kujituma ya ziada tuwa motivate, kwa sababu kama una ng'ombe unataka akupe maziwa, lazima umlishe. Usipomlisha ukataka umkamue, itatoka plasma, hayatoki maziwa. Unajua plasma? Ukichukua damu hivi ukaiacha itulie, ile sehemu nyeupe ya damu inaitwa plasma. Sasa ukiforce ng'ombe kumkamua na hujampa majani, hujampa maji, inatoka plasma. Kwa hiyo ukitaka watu wakufanyie kazi vizuri, wape vitendea kazi, wapeleke wapate ujuzi wa kutumia ile vitendea kazi, motivate them.
Neno la mwisho kwa wagonjwa wa tuseme wagonjwa, neno la mwisho kwa watu walioathirika wanaotumia dawa hizi.
Mimi nawatakia faraja kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mojawapo ya mambo ambayo ametusaidia ni kukuza hii taaluma, kwamba sasa watu wanaendelea. Mimi labda tu kwa kifupi niwaambie kwa mfano, kwa sababu mimi ni board member wa African Committee ya HIV, kwa hiyo nahudhuria hiyo mikutano. Yaani sasa hivi dunia iko mbali, na ninajua siku zinavyokwenda tunapata ufumbuzi mzuri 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 zaidi. Nafikiri mmeona mlolongo wa madawa ulivyokwenda. In fact sasa hivi hatuishii hapa tu. Kwa baadaye tutaenda tutafika mpaka kwenye chanjo. Labda tu kwa vile muda haututoshi, lakini na mimi maendeleo yaliyopo sasa hivi duniani kuhusu hili tatizo ni mazuri na ni makubwa sana. Kwa hiyo nasema tuwe na faraja, tuwe na matumaini, Mungu yuko na sisi. Amen.
Kutoka katika hospitali ya Muhimbili, kitengo hiki cha HIV, nilikuwa na Dr. Simon Ntabagunzi akizungumzia athari na aina mbalimbali za madawa ya ARV na jinsi anavyozungumzia ushawishi na maendeleo ya uponaji au kupungua kwa maambukizo ya ugonjwa huu Tanzania. Tumemsikia. Ni mimi Hoyce Temu, alamsiki.